Nikirudi kwa maneno ya Joho, nikirudi kwa maneno ya Kabogo na Hassan Joho. Ruto, mimi nasema nikirudia na tena narudia nikisema, Ruto anachukua muda anafanya vitu za uovu kama yeye. Anachukua anapatia Hassan Joho CS. Na Hassan Joho ilhali anamjua vizuri, yeye ni drug dealer. Anakuja anachukua Kabogo anamweka sijui CS wa nini, na anajua vizuri ni drug dealer. Na anajua vizuri Kabogo ameshikwa kwa juu ya madawa za kulevya. Sasa hii watu wengi hapa Kenya wenye wanashikwa wakipatikana na madawa, juzi tumeona tena tu, hata haijamaliza siku mbili, kuna msichana ameshikwa hapa na dawa za kulevya, na sasa ni Mkikuyu. Kabogo ni kabila gani? Ni Mkikuyu. Wakashikwa, akashikwa jia nini? Kabogo yeye amewekwa kwa serikali but ana transport madawa za kulevya. Hassan Joho amejifanya ati yeye sasa ni msafi kama pamba yenye haijatumika, ati saa hii amepatiwa CS. Na saa hiyo yeye bado madawa za kulevya zinatransportiwa, zinawekwa kwa meli Indian Ocean, zikipitisha zikipelekwa. Si ati Ruto anajua vizuri juu Ruto anaficha hao watu wenye wanauza madrug dealer, anawaficha juu yeye pia yeye mwenyewe ni drug dealer. Ruto na hao watu wenye ameweka hapa ma drug dealer ni the same same. Ndio kwa sababu amechukua ati kijana wa mtoto wake atakuja anunue hii pipeline. Huyo mtu ni nani? Anapenda vitu za mkono wa kando kando. William Samoei Ruto. Mwenye watu wanasema 10 bila break, bila kujua 10 bila break. Huyo mtu anasaidia nini wa Kenya? Anachukua majambazi, majambazi kama wakina Joho anaweka pale. Anachukua kina nani? Kabogo anaweka pale. Watu wenye wanauza madawa za kulevya zinatransportiwa. Kabogo, the same same huyu Kabogo ndiye amefanya Nduta. Sasa amefungwa wapi? Juu ya Kabogo. Wakenya hawataki kuongea. Margaret Nduta anashikwa juu ya nani? Juu anasema Wakikuyu anapenda pesa. Sasa kama anapenda pesa, sasa ati mwanasiasa anatumia tu mtu juu anapenda pesa, kabila yake inapenda pesa, sasa mtu anafungiwa huko. Nduta anafungwa juu ya nani? Ya Kabogo. Ruto amenyamazia hiyo kesi. Joho the same same. The same same Ruto nani Hassan Joho. Hassan Joho amejificha.
Ni sawa.
Hassan Joho amejificha. Ile wakati maandamano ya nini? Ya Raila kusema ati sasa anajitetea aingie kwa nini? Akuwe president. Akaleta maandamano. Hassan Joho ana transport madawa saa hiyo zikienda US. Na mosi yenye inashikwa sana sana ni cocaine. Ndio inashikwa. Mimi nataka kuambia wajinga wenye wanaona mimi napiganga tu kele, mimi naongeanga tu, wanafikia mimi nagombana sijui nini. Nataka kuambia nyinyi wajinga. Nyinyi ni wajinga kwa sababu gani? Ukweli isemwe. Ruto ameweka watu wenye wana transport madawa, watoto wetu ndio wanatumika. Na wao ndio walichukua. Ruto alijua vizuri Hassan Joho ana transport madawa za kulevya, akachukua Kabogo ana transport madawa za kulevya, na sasa same yeye anatumia madawa za kulevya. Ndiye ana transport William Samoei Ruto. So anachukua watu wenye wanatumia madawa za kulevya ndio wapeleke zenye wanapeleka, yeye mwenyewe akitajirika, alafu mnakuja kutuambia ati tena bila break. Nyinyi ni wajinga, idiot. Ruto tuambie, mbona mtu mzuri mwenye anafanya kazi mzuri ndio mnakanyagia chini, mnamfinya, lakini mtu anauza madawa za kulevya amuongei? Ndio mnataka mjiambie saa hii William Samoei Ruto anataka atiambie ni Mkale mgani ameshikwa na madawa za kulevya? Mjaluo ama Mluya, ni nani ameshikwa na madawa za kulevya?
Si kuchukua watu wa Mombasa, kuchukua watu wa nini? Watu wa nini? Kuchukua Wakikuyu watumike. Si ati kusema ati Ruto hawezi kusema kwa Kabogo, hawezi akasema kwa Joho. Yeye pia yeye ni drug dealer. William Samoei Ruto ni drug dealer. Hivi vitu mnaambiwa ati kuku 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 sijui nini. Kwani madawa za kulevya zinatransportiwa na nini? Juzi kuna wengine wameshikwa hapa. Kuku zimejikuku mingi kwa magunia na ziko na makokaini ndani. Halafu tena mtu anatuambia ati mtu akisema ati Joho ni mbaya, wanatuambia Joho ni mzuri. Wewe ukienda Mombasa, vitu zenye zinafanyika Mombasa, vijana wamevuta hizo makokaini mpaka wanaingia kwa manyumba wakikata watu. Na huyu mtu ni CS. Ukikuja Kabogo, ukienda nini? Ukienda nini? Ukikuja Mount Kenya, unapata the same same kitu inafanyika Mombasa ndio inafanyika Ukikuyuni. Na huyu William Samoei Ruto. Mbona William Samoei Ruto kama alijua vizuri. Alijua tu vizuri Joho ni mzuri. Mbona kumpatia cheo wengine ampatie cheo yenye Joho hawezani nayo? Angempatia basi, akebunu kitu yenye ina transport hizo madawa. Lakini ukweli tunajua Joho ni drug dealer na traffic wa drug dealer. Kabogo ndiye amefanya Dutako ako wapi? Kabogo ndiye amefanya Dutako zaidi nini? Vietnam. Huyu Kabogo juu ya madawa ya kulevya. Ile wakati wamesema kuna mheshimiwa, kuna mheshimiwa, lakini wakutaka kujua ni nani mheshimiwa ni nani. Alikuwa ni Kabogo. So Ruto hizo dili zote anazijua. Anajua Hassan Joho na uzuri Hassan Joho ana transport akiwa Mombasa. Kabogo anaenda anapeleka hapa JKIA. Wengine washikwe, wengine wasishikwe. Kama hujaelewana bei, upatiwa madawa, uende uchukua pale JKIA. Ruto anajua vizuri. Ruto kama ni mzuri, tumia wakale, wanakimbianga mbio. Waende na madawa kule nini? Tokyo. Asanteni.